True Story.
Maisha jela si mzuri.
Nakaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Asante dadi.
Yes.
Eti mlikuwa mmeenda lunch saizi?
Yeah, masaa saa hizi tulikuwa tunaenda lunch. Hata nimechukuliwa ndio tuende lunch.
Saa 5.
Hiyo masaa saa 5, saa 5:30 hapo. Kuna wale walishakula kitambo. Na hiyo ndio hali, hiyo ndio maisha ile tunakaanga na tunazoea. Ni lazima uzoee.
Saa 4 mtu umekula lunch?
Na mpaka mwili wako unakaa hivyo na inakuwa ni hivyo. Na hiyo masaa ikifika unasikia tu tumbo inaitisha. Ukipata utatulia. Hivyo ndivyo inakuanga. Yeah.
Msikilizaji utashangaa. Haya basi, kwa mara nyingine tena nimerudi katika hili gereza la wanaume Kitengela, gereza ambalo linasimamiwa na Dr. Chris Makoha ambaye ndo the officer in charge ama ndio afisa mkuu katika gereza hili. Jamani, nimekuja ni saa 5, naambiwa subiri kidogo Melody, wacha ndugu zangu waende wakale alafu ndo tuendelee. Saa 5 hii ndo nikawa namcheka ndugu yangu aliporudi. Karibu rasmi kwa makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Dadi, na wewe waitwa nani?
Kwa majina naitwa John Mbuthia.
John Mbuthia.
Yeah.
Umekaa gerezani kweli sana?
Nimekaa, wacha niseme nimekaa.
Miaka ngapi labda?
Miaka 12 yenye iko nyuma nimekuwa katika gereza.
Miaka 12 zilizopita. Disemba to Januari.
Disemba to Januari, hivyo hivyo hivyo, inaenda inarudi inaenda inarudi inaenda mpaka.
Huwa hata mnakumbuka kusherehekea Happy New Year?
Tunasherekeaga tu kama kawaida. Tukiwa hapa gerezani, hata wakati huo tunakaanga tu kama watu wako raia. Vile tu hatukuangi na wale watu wako raia. Lakini kulingana na mipangilio ya hili gereza huwa tunakaanga tu kama tuko raia.
Wacha.
Juu kama ni kuruka mwaka ni kama tunashangilia tu kama watu wale wengine. Kama ni sikukuu ya Disemba tunakula tu kama watu wa raia.
Wow. Wajua sisi tukiwa kule nje kila mwaka huwa tunaandika resolution.
Yeah.
Mwaka mpya ukianza, unasema huu mwaka Mungu akinijalia, nataka niwe nimeolewa, nataka niwe na watoto wawili, nataka ninunue gari, nataka ninunue shamba, nataka niongeze elimu, nataka ni learn his skill. Nyinyi sasa huku ndani
hapo ni pahali panakuwa pangumu. Kile kitu sisi tunafanyanga sana ni maombi. Unakuanga ukiomba mwaka huu mwingine, kama ni mtu mwenye alikuwa ametuma kama ni appeal. Sisi hiyo ndio matarajio sana sana inakuanga yetu. Wale wako raia akisema mwaka hii ingine nataka nifanye hivi na vile, na sisi tunasemanga naomba Mungu anijalie kapilu kangu kaitike.
Wow.
Ili nione kama katanipeleka nyumbani. Hiyo ndio inakuanga matumaini yetu. Kwa sababu ukiwa gerezani, kitu ya kwanza ni lazima ukubali ya kwamba uko katika gereza na ulifungwa. Usipokubali kwanza, mwili lazima itadhoofika saa ingine. Kwa hivyo ni lazima kwanza ukubali na mipango yako ya raia uondoe kwanza. Wewe mambo yako wewe fikiria, kama ni appeal, fikiria maneno ya appeal. Kama ni course unataka kujifunza, ufikirie maneno ya course yako ile unafanya kwa ile muda umefungwa. Appeal ikikuja saa ingine ikatae, unazidi tu kuchukua kosi ingine mpaka pale itafika kifungo yako iishe.
Kwamba ukifika gerezani mipango ya uraia yote
ondoa kwanza. Kwa ukweli ni uondoe, sababu mimi nimeshaona watu wengi, mtu akifika gerezani akiweka akili zake kwa raia sana, kuna mtu magonjwa fulani fulani tunashikanga mtu. Kwa hivyo ni lazima kwanza ukubali, kwa sababu mimi hata nimeshaona mtu hapa hapa tu kwa hii gereza amekuja amekataa kabisa, yeye hajafungwa. Bibi yake kukuja kumuona, yeye alimwambia mimi kesho niko, sababu kama bibi amekuja amemwambia mimi kama hutoki haraka mimi lazima tajipanga. So huyu mtu kwa sababu hataki yule mtu aende, alimwambia mimi nitajaribu nikuje. Sasa kujaribu kukuja ukiwa gerezani ni nini? Si ni kujaribu farajia ya kutoroka. Kwa hivyo ni lazima ukiwa gerezani ukubali kwanza umefungwa, ujaribu maneno ya pili, ikubali ikatae, ni hivyo. Hakuna jambo lingine katika gereza. Yeah.
Umeniambia umekuwepo gerezani kwa miaka 12. Umezunguka kwa gereza zingine ama hapa tu Kitengela?
La hasha. Kutoka industrial area remand, wakati nilifungwa nilikuja kwa hii gereza na sijawahi toka kwa hii gereza, sababu wakati nilikuja mimi niliingia kwa kujifunza kazi. Kwa hivyo sijawahi kuwa na mambo ya kutaka kwenda gereza lingine, kwa sababu wakati niliingia wale wa askari nilikuta hapa waliweza kunishika vizuri, na wakati waliona niko na haja ya kujua kazi, nao wanakuanga na hiyo moyo wa kukushikilia.
Wow.
Huwa wanajaribiki sana.
Asante.
Ukikubali kujifunza kosi, nao wanakushika mkono. Kwa hivyo transfer wewe si rahisi upate, kwa sababu wewe ni mtu unataka kujifunza kazi.
Okay. Kujifunza.
Kwa sababu ukiwa mtu wa kuzunguka zunguka gereza, hakuna kitu utajifunza, kwa sababu kama uko katika hii gereza ya Kitengela miezi 3, miezi ingine 3 uko jela lingine, ni kazi gani utajifunza? Kwa hivyo ni lazima kama unajifunza kazi ukubali kukaa kwa gereza moja, utulie, ndio uweze at least kutoka na kitu katika gereza. Kwa sababu kuna kitu moja mimi nasemanga, kwanza ukubali ulishikwa na ulifungwa, kwa sababu hata ukatae ule muda hakuna warudi nyuma, muda unasonga tu, na yale yako ya raia huwezi yafikia. Kwa hivyo ni lazima ubadilishe mind zako za raia, uzilete gerezani, ujiulize ni kitu gani ninaweza toka naye katika gereza. Na kwa sababu kuna mambo mengi unaweza toka nayo gerezani, uchukue moja. Na ndio nikaamua nichukue moja, ndio nikaweze kuendelea nayo.
Wewe unafanya gani? Umejifunza ipi?
Mimi nafanya carpentry and joinery na niko na mason.
Carpentry.
Yeah.
Asante.
True Story.
Turudi kwa pale remand. Watu wengine utakuta mtu alikaa muda mrefu sana rumande, watu wengine walikaa muda mfupi.
Yeah.
Wewe ulikaa pale industrial area muda gani?
Nilikaa miaka 4 na nusu.
Miaka 4 unusu.
Yeah.
Kesi sasa ikakamilika, hukumu ikatolewa.
Hukumu ikatolewa, nikafungwa tena miaka 12.
Katika kufungwa hii miaka 12, zile miaka 4 unusu ulizokuwa kwa umeishi kule remand zilitolewa?
Hazikutolewa hizo. Nilianza afresh. Kuanzia hiyo ile mwaka nilifungwa, ilibidi nianze afresh. Sababu hiyo ya remand inakuanga ni ulize judge, umuombe akutolewe. Kama hata kutorea, ukifika gerezani unaweza andika application tena urudi kotini, ndio tena uombe upunguzi utolewe sasa. Lakini hutarudi kwa ile koti, utaenda kwa hiyo koti ingine iko juu kidogo, ndio upeleke ombi lako likubalike ama likataliwe.
Okay. Sasa wewe industrial area umekaa kule miaka 4 na nusu.
Yeah. Yeah.
Umekuja, hukumu imetolewa, umefungwa miaka 12.
Miaka 12 nimeanza fresh.
Umeanza fresh. Hauku appeal, haukuomba jaji akuondolee hizo miaka 4 ambazo ulikuwa umekaa ndani?
Nilijaribu kumwomba, lakini yeye kwa kusema kwake alisema ameconsider. Hiyo ni kitu ile inafanyika katika koti, anaweza sema ameconsider. Kwa hivyo niliandika application yangu kwa koti ya ile ile tu nilifaa niende kwa ngazi hiyo ingine iko juu. Kwa hivyo wakati nirudi pale, ili nilienda ikadismisiwa na nikatumwa koti hiyo ingine ya juu.
Okay.
Na wakati nilitumwa hiyo ingine ya juu, nikakuja nikaandika, ikawa imekaa zaidi. Ikakaa kutoka, wacha niseme kutoka 2019 imekuja kuniita mwaka huu wa 2023 mwezi wa 8 ndio nimefika kwa hao majaji watatu.
2023. Du.
Na wakati nilifika hapo nikaona hakuna haja niendelee, juu sijamaliza kosi yangu, nikaona ni withdraw ndio niendelee na kosi yangu nimalize.
Okay.
Kwa hivyo hiyo nika withdraw, na ndio saa hii ndio naelekea kumalizia kifungo.
Oh. Oh, nimeelewa kwamba uliona muda wako wa kutoka umekaribia.
Ya umekaribia.
So hamna haja uende kule, uende kuface wale majudges, alafu wakuruhusu utoke na mwenyewe hata haujamaliza course.
Ya. Ya. Sijamaliza course, na ile course ninafanya ni course iko na msaada kwangu baada ya kutoka gereza. Kwa hivyo nikaona afadhali niimalizie alafu ndio nitoke nikiwa sawa, nika withdraw.
Asante.
Yeah.
Wow, what a background from John Mbuthia. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni pale Dagoretti.
Familia?
Wacha niseme wazazi ndio hawako. Mama yangu amekufa tu nikiwa gerezani 2013 ndio ameaga, lakini mke yako na watoto.
Oh, pole.
Yeah.
Mkeo amekaa tu.
Bado ako, anakujanga.
Huwa anakuja kuona. Ulibarikiwa na mke mzuri.
Anakujanga.
Na watoto wanasemaje?
Hata watoto wanakujanga na wako tu sawa.
Uchungu wa mama kuaga na kuzikwa na hauhudhurii mazishi ilikuwaje?
Ukiwa katika gereza ni lazima ukubaliane na hali vile iko. Hata wale wale hawakuwa wanataka kuniambia, wale wale wa nyumbani hawakuwa wanataka kuniambia ya kwamba mama ameaga. Hata ni jirani ndiye Aliniambia wakati alikuja kunitembelea gerezani, rafiki yangu ndiye alikuja kuniambia hata tuko na shughuli za maombolezi ya mama yako. Kamuuliza, kwani mama alikufa? Mama alikufa. Na in fact ilikuwa 2013 kitu mwezi wa 6, na 2012 mwezi wa 9 hivi mama alikuwa, tulikuwa naye kotini.
Pole.
Kwa hivyo kutoka 2012 mwezi wa 9 hivi, hiyo mamiezi ndio aliaga. Nikigojea sasa kurudi kotini, ndio nikapata hiyo habari. Na nikavumilia, nikakasana, ndio hiyo uchungu isikuja kuniletea madhara.
Pole. Turudi sasa kwa kesi, ndugu yangu John Mbuthia.
Yeah.
Kesi ambayo imekufanya ukasalia mfungwa, ukasalia mali ya serikali gerezani kwa miaka 16 na nusu.
Yeah.
Kitu gani kilifanyika?
True Story ndani ya Jambo Kenya. Jambo Kenya.